Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo na hapa tupo katika tawi la Mpira Pesa Simba Sports Club maeneo ya Magomeni Mikumi. Tuko na Shabani maarufu kama Shabani Mpira Pesa. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo. Shabani bwana, karibu kwanza hapa Sanga TV, Ngwale TV na M15 TV.
Nashukuru sana ndugu zangu, ila leo naona nimepata ugeni wa Ngwale TV. Manake Ngwale bwana, sijawahi kufanya naye kazi, lakini nashukuru leo kaja leo na hapa ni nyumbani.
Ndio. Kuja.
Nimwambie Ngwale, ukitaka kupata habari ambazo hazina propaganda wala porojo, basi njoo tawi la Mpira Pesa. Tunaongea kitu ambacho kilichokuwa kwenye utaratibu sahihi na hatuongei kwa sababu mtu fulani tufurahishe alafu tuongee vya ovyo, hamna. Kwa hiyo nimwambie Ngwale hii ni familia yake na tunamkaribisha sana, karibu.
Sawa sawa, amesikia bwana Ngwale.
Naam, karibu. Sawa, shukrani.
Sawa. Bwana Shabani, ziko story ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ingawa bado Simba Sports wenyewe sijaona katika ukurasa wao wa Instagram hawajathibitisha kwamba mmecheza mchezo wa kirafiki jana na wale NIPP ya kule nchini Misri ambapo mmefungwa bao 4-3. Kwanza tuambie taarifa hii umeipata na ulivyoipata baada ya kusikia mmepigwa, mmebaruzwa bao 4, kwako umejisikiaje?
Taarifa hata mimi naziona katika mitandao, lakini kwa sababu timu yangu imetoka Ismailia imeenda Cairo na wako kwenye pre-season, kama wamecheza kweli na tumepoteza mchezo, hiyo sio kitu cha masikitiko, kwa sababu maana ya kwenda kujiandaa, unaenda kuangalia makosa yako.
Sawa sawa. Wewe.
Unapofungwa unaangalia ulipokosea wapi, lakini ukishinda kila siku ina maana huwezi kugundua makosa.
Ndio.
Kwa hiyo kama tumecheza, sababu sijaona kwenye peji ya klabu yetu wakiweka kama tumecheza tumefungwa, niseme na ndo sehemu ya maandalizi. Kwa hiyo sio mbaya, lakini nimeona tumefungwa, lakini na washambuliaji wetu wamefunga magoli matatu. Mechi ya kwanza washambuliaji wetu akiwa mshambuliaji mpya ambaye kaingia kwenye kikosi msimu huu, Black Lion Jonathan Sowah alifunga goli, lakini hata jana kwenye hayo magoli ambayo anasema tumefungwa kizi tuliopata, nimeona Kibu Dennis Jean Charles Ahoua akiendeleza pale alipoishia, lakini na Black Lion Jonathan Sowah na yeye kafunga goli. Kwa hiyo kwa upande fulani nimefarijika kwa upande fulani, yes.
Na jana naye kaweka tena. Sawa sawa. Lakini wapinzani wenu ambao mmecheza nao jana wenyewe waliposti kwamba wamecheza mchezo wa kirafiki na nyinyi Simba.
Ni sahihi kabisa, kama wameposti basi wamecheza kweli na Simba, sababu hata Simba iko Cairo. Lakini niwaambie wala Simba wasiwe wanyonge. Unapoenda kwenye maandalizi ukipoteza unajua makosa yako ni wapi, kuliko ukiwa unashinda tu kila siku uweze kugundua makosa.
Kweli. Sawa sawa.
Nadhani mwalimu Fadlu Davids bado ana kama wiki mbili tena mbele au kama siku 10 na ya kuhakikisha anarekebisha pale alipokosea. Mechi ya kwanza tumeshinda, mechi ya pili tumepoteza.
Sawa sawa.
Mechi ya tatu inawezekana tukashinda au tukatoa sare au tukapoteza.
Sawa.
Lakini tuko katika kujenga. Kama unataka kujenga lazima ugundue makosa. Kama usipofanya makosa uweze kujua kama kitu gani umekosea. Kwa hiyo mimi niseme katika lile limepita, na wale nimeona watu wengi wanafurahia sana kupoteza kwetu mchezo.
Sawa.
Lakini mimi niwaambie tu, ukitaka kujenga lazima kuna sehemu ukosee ili na ndo uweze kufanikisha lile swala lako.
Sawa sawa. Sawa, Shabani, pengine labda tunatamani kufahamu kitu kimoja. Ziko taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili. Bado Simba Sports wameendelea kusajili Selemani Mwalimu Gomez maarufu kutokea Wydad anatua tena Simba kwa mkopo, na ni taarifa ambazo watu wengi ambao vimekuwa vyanzo vya kuaminika wameripoti hivyo, na tunasubiria kuona Simba Sports pengine wanaweza kumtambulisha, maana tayari babu wa Baragumu ameshaanza kupuliza.
Kama ni kweli, kwanza ni wapongeze viongozi wangu chini ya kamati ya usajili na chini ya mwalimu Fadlu Davids, kama akapendekeza jina la Selemani Mwalimu ligi ya Simba Sports Club, timu kubwa Afrika, mimi ni wapongeza. Lakini la pili nichukue nafasi hii kwa kumpongeza Selemani Mwalimu kama akatakiwa na timu kubwa kama Simba Sports Club na anarudi nyumbani kwenye timu kubwa ya Simba Sports Club, na yeye nimpongeze, ila nimwambie tu aje kujituma, afanye kazi iliyotukuka ili aweze kusonga mbele, kwa sababu nadhani mpaka Wydad wamemuona kuna kitu alionyesha. Kwa hiyo na Simba nao vile vile chini ya mwalimu Fadlu Davids, kocha bora, kamuona Selemani Mwalimu kama atamsaidia kwenye kocha yake, aje kusaidiana na Black Lion, aje kusaidiana na Na Mukwala, aje kusaidiana na Morris Abraham na wengine wengi. Kwa hiyo kama atakuja kwenye kikosi aje kufanya kazi, ahakikishe anaipambania bendera ya Simba Tanzania. Lakini katika wachezaji ambao wanategemewa kwenye CHAN, kwenye nini AFCON ijayo, nasema ni mwalimu yupo. Kwa hiyo nadhani afanye kazi iliyotukuka, na nimwambie Simba ni njia panda ya mafanikio kwa wachezaji wa Tanzania.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo sajili zinaendelea Shabani, watu wengi wanasema kwamba Simba ni kama vile wapo kwenye panic ya usajili, yani wakiona kuna mapungufu kwenye pre-season yao wao wanapachika kitu tu ili mradi mambo yaende kuwa sawa.
Yes.
Ni kweli mpo katika panic?
Ndio maana timu imeondoka kwenda Misri, kwenda sehemu tulivu, sababu kule haupigiwi simu na shangazi leo chumvi hamna, wala mke wangu si sasa hivi mara si mara mimi nataka kwenda Chamazi si a. Ukiwa kule akili yako ni moja tu, kuhakikisha unatengeneza kikosi kilichokuwa bora. Ndio maana viongozi wetu niwapongeze tena katika hili kuitoa timu nje ya nchi yao. Hata timu zote nadhani kubwa zimeondoka kwenye nchi zao, zimeenda sehemu nyingine kwa sababu kwa kuepusha misongamano ya misuguano ya maneno na mambo mengine. Kwa hiyo nadhani Misri ni sehemu sahihi. Kwa hiyo kama uko Misri umeenda na kikosi cha Simba Misri, kama hujafanya ambacho mwalimu anakihitaji, mwalimu Fadlu Davids, jua basi panga lazima likukute. Ndio maana hata walioenda Misri sio kama na ndio wamebaki kwenye kikosi chetu, bado wana wakati wa kupambania nafasi zao na wana wakati wa kuhakikisha kupambania timu yetu ya Simba kuhakikisha inakuwa vizuri. Kwa hiyo kama panga bado linazidi kuendelea, mimi sina doubt na tunachohitaji panga lipite, watuletee watu ambao watakuja kupambania nembo ya klabu ya Simba na kuwapa furaha na Simba ambayo imepotea miaka 4 iliyopita.
Kuna watu wanasema kwamba Simba sasa hivi mlipofikia nyinyi mmeanza sasa kuokota okota, kila mnayemsikia alifanya vizuri, nyie mnachukua tu.
Hamna mchezaji ambaye kaokotwa Simba. Kila mchezaji yuko kwenye taratibu ya klabu. Nadhani swala la Selemani Mwalimu sijaanza kulisikia leo kwenye masikio yangu. Kwa hiyo nadhani alikuwa katika plani yetu, na hata hao waliosajiliwa walikuwa kwenye plani yetu. Kama ni kuokota okota, tungeokota wachezaji ambao wanazungumzwa katika mitandao, lakini hamna mchezaji ambaye kazungumzwa katika mtandao Simba amemchukua. Wachezaji wote waliozungumzwa kwenye mitandao nadhani wameenda kwenye timu za mitandao na timu zilizokuwa na propaganda. Lakini ripoti ya mwalimu Fadlu Davids ilikuwa na siri kubwa sana, ndio maana wachezaji wetu tuliwasajili sio wale walioimbwa. Tumewasajili wachezaji kutokana na ripoti ya mwalimu. Hata usajili wetu umependekezwa na mwalimu Fadlu Davids, na ndio maana alivyoenda nyumbani kakaa siku 4 5, karudi kuja kuhakikisha wale aliyowahitaji na ndio amewasajili. Leo namuona Ibenge aliyowahitaji kwenye timu ya Azam na ndio walokuja. Lakini nashangaa wenzetu wengine timu yao imesajili imemaliza, ndio wamemleta kocha kijana aje kuwafundisha ambao waliowasajili wao. Sisi hatuko hivyo, sisi tumesajili na mwalimu aliyopendekeza. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema kuna wachezaji tunawaokota, basi tuwaache na maneno yao, lakini ukweli utazungumza ndani ya dakika 90 kwenye mechi zetu tutakazocheza.
Kuna wengine wanasema kwamba Shabani, tukirudi nyuma kidogo, wanasema mlicheza mechi ya kirafiki mkafungwa bao 7-2 na hizo mbili zilifungwa na Jonathan Sowah. Mkifungwa hamposti, mkishinda mnaposti. Ni kukwepa pressure ya Watanzania ama mechi ambazo zinakuwa zinazungumziwa sio za kweli?
Simba ina utaratibu wake.
Ndio.
Ndio maana hata mechi ya jana timu tuliocheza nayo wameposti wenyewe. Mechi iliyopita Simba wenyewe na wenyewe wameposti. Hata hii na uhakika wataposti kwa sababu Simba ni watu wa mpira. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema kwamba kuna timu tumecheza nayo imetufunga goli 8 si goli 7, sisi hatukatai hayo maneno kwa sababu wao wamesema.
Goli 7
Ila Simba kama Simba, hiyo mechi sisi hatujacheza kufunga goli 7-2, hatuitambui.
tambui kabisa Shabani.
Lakini mechi tuliotambua kwa sababu sisi tuna utaratibu wetu na tuna vyanzo vyetu vya habari. Sasa kama kuna mtu kasema tumefungwa 7, kama yeye kashakula ugali wake na matembele, sisi hatukatai, kwa sababu hata leo timu yetu yote inaonekana sio bora, ila timu zingine ndio bora. Lakini ukienda kafu kwa wenye mpira wao wanajua Simba ni bora. Kwa hiyo sisi maneno yao sisi wala hayatuzuii kujipanga, maneno yao hayamzuii chura kunywa maji. Kama alivyosema tajiri, maneno ya chura hayamzuii tembo kunywa maji.
Tembo kunywa maji, maneno ya chura haya. Sawa sawa.
Na tajiri aliliongea hili neno, kuna watu wamesema, lakini yeye hatoshindwa kufanya anachokihitaji. Na leo tunaona tumesajili wachezaji waliokuwa bora mpaka wenyewe sasa hivi hawaamini kile kinachotokea mbele yao.
Sawa sawa.
Yes.
Tukirejea hapo kwa tajiri Mohamed Dewji, Ameweza kuposti kusema kwamba wanachama na mashabiki wa Simba usajili haujaisha. Kama mtatamani chuma kingine kije, basi yuko tayari kumwaga mpunga, ni mwendo wa kuleta wachezaji tu. Unazungumzia kauli ya Mohamed Dewji
Pesa ya tajiri kwa mfuko wa shati.
sasa hivi?
Kwa hiyo sio sasa hivi, kipindi chote wanayeharibu na kusema kwamba tajiri hana hela, tajiri hana nini, ni hao wengine. Mwana Simba
Wanachama wa Simba pia walikuwa wanasema hivyo bwana Shabani.
hao wanachama uchwala bwana. Wanachama uchwala hao. Wanachama gani wa Simba amesema tajiri hana hela, atoe hela? Nani kasema?
Si walikuwa wanasema bwana, vikao vilikaliwa sana Shabani. Umesahau mara hii.
Wanachama gani wamesema?
Umesahau mara hii.
Hakuna wanachama wa Simba waliosema tajiri kwamba yeye hana hela au atoe hela. Hapana, sio kweli.
Sasa hivi
Ila kuna watu wanatengeneza hayo maneno. Sasa maneno yao sisi hatusumbui. Ndio maana tunasema wakati ukifika Simba itafanya kile kinachohitajika.
sawa sawa.
Ujue hapa katikati kuna watu kutokana na matatizo yao ya kifamilia, inawezekana mwanao hujamlipia ada ya kifamilia, inawezekana mtoto wako hujamlipia ada, inawezekana labda sijui mama yako mzazi anaumwa tumbo, inawezekana mkeo atakufanyia operation hauna hela, basi utatengeneza maneno ya uongo ili mradi upewe hela.
Matatizo?
Lakini wana Simba hatujazungumza tajiri hatoi hela. Wale waliokuwa wanapiga kelele zote kwamba nani aondoke, nani hafai, sijui timu haina hela, sijui nini, leo watu wote tumekuwa katika mstari mmoja.
Sasa hivi kimya.
Hiyo ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaambie, Simba sio sehemu ya kupata we riziki. Simba ni sehemu ya kupata we furaha ndani ya dakika 90.
Sio useme kupata?
Ya kupatia we riziki. Riziki ni ujanja wako. Unapenda Simba, unazungukwa na wana Simba, wana Simba waliokuzunguka ndio atakupa plani ufanye nini upate hela.
Sawa.
Ila sio Simba ikupe wewe hela. Tumia umaarufu wako kuzungukwa na watu, kufanya biashara na watu waliokuzunguka. Hiyo ndio Simba.
Ili ujiconnect.
Ili wewe mwenyewe utengeneze mtandao wako, lakini usitegemee kwamba utalopoka ili mtu akutumia akupe 30 40 ili uishi na maisha yako. Kwa hiyo wale waliosema Simba hatuna hela leo ndio wanasifia usajili wa Simba.
Wanatamba na Selemani Mwalimu Gomez.
Leo waliosema Simba haina uwezo wa kusajili mtu yoyote leo ndio wanavimba na Black Lion Jonathan Sowah. Leo waliosema Simba haina hela, leo Simba tumechukua katika vilabu kuna renki ya hadhi yetu, tumechukua wachezaji. Kama atakuwa na Selemani Mwalimu, tutachukua wachezaji ambao wako kwenye 10 bora. Tumechukua wachezaji katika timu zao. Kwanza tumechukua Rushine De Reuck kupitia Mamelodi Sundowns ambayo katika ubora wa ukanda wa Afrika wako nafasi ya pili baada ya National Mamelodi Sundowns. Lakini leo tunasikia tunachukua Selemani Mwalimu kutoka Wydad ambaye yuko chini yetu katika 10 bora hiyo hiyo.
Tayari. Bwana.
Sasa wao ambao wanasema wana hela, nitajie mchezaji gani wamemchukua katika timu zilizokuwa 10 bora? Wamemchukua mchezaji hata mmoja ambaye alikuwa kwenye hizo 10 bora? Hakuna.
Wao wanasema wana Celestine Ecua.
Amecheza timu gani?
Wanasema wamenunua Ase.
ASEC Mimosas yuko nafasi ya ngapi kwenye ubora?
Hapo sasa.
Kwa hiyo lazima ujimombafai mwana Simba kwamba wachezaji wako ni bora zaidi ya hao watu wanaowasema. Sasa kuna watu wanatengeneza propaganda, alafu baadaye propaganda zinawatokea puani. Kama propaganda ya kujifanya umetoa milioni 100 hela ya tofali, wakati ile hela ya wananchi wanataka tofali, klabu yao iweze kwenda kwenye pre-season, wewe unapeleka kwenda kutoa kwenye chama tawala. Hiyo ni propaganda. Kwa hiyo hawa watu tuwazoee kwa propaganda hizo. Ndio maana tunasema tajiri wetu aliwaambia wana Simba tutulie. Kelele za chura hazitozuia Simba kunywa maji. Simba tunakunywa maji sasa. Alafu propaganda ya milioni 100 leo imewatokea puani.
Mnatamba.
Wasubiri lungu lao. Wasubiri lungu lao.
Shabani, tuligusie hilo kwanza kinagaubaga. Tuliona ametoa taarifa mara baada ya kusimama kwenye mkutano mkuu, mfadhili wao alitoa bilioni 10. Klabu kama klabu kupitia rais wake wakatangaza kuwa wanatoa milioni 100 kuichangia chama. Tumeona chama cha upinzani Chadema na wakaja na tamko lao kuishtaki klabu ya Young Africans kuwapeleka FIFA wasubirie kula lungu. Hiki ambacho Young Africans wamekifanya, Shabani, unahisi kina afya kwenye mpira wa miguu wa Tanzania?
Sio wapinzani, ila Watanzania wote wapenda soka tumelani kile kitendo. Sio wapinzani. Watanzania wote tunautakia mema mpira wetu wa Tanzania. Tumelani kitendo cha siasa kuingia kwenye mpira. Na ili wana Simba na wana michezo wote wa Tanzania wanaitakia mema mpira wetu wa Tanzania chini ya rais president ambaye ana minne tena Wallace Karia, tunapinga siasa kuingia kwenye mpira. Na hili ndio tunalolizungumza leo. Tumeona Watoto wa Haramu wametoa chupa, wametoa kidole kwenye chupa. Tulikuwa tuna watoto wa Haramu wametoa kidole kwenye chupa. Tulikuwa tunalalamikia sana kitendo cha wanasiasa kuingia kwenye mpira. Leo timu ikienda kucheza Simba Sports Club kwenye mkoa ambao kuna kiongozi anayemiliki ule mkoa nyuma mwiko, anatoa ahadi kwenye ile timu ambayo tunacheza nayo. Ila nyuma mwiko akienda kucheza katika huo mkoa hamna kelele wala ahadi. Tulilalamika, watu wakatuona sisi tuna maneno sana, lakini leo imetutosheleza. Juzi tumemuona rais wa klabu ya nyuma mwiko katoa ahadi. Kuna klabu moja iko bondeni hapo Jangwani, ukitoka mtaa Ubungo Magomeni hapa sehemu 10 unaenda mtaa Idilisa mtaa Ubungo, ukishuka kwenye mabonde ya maji machafu ukienda unaikuta hiyo klabu. Wao wanajiita nyuma mwiko ndo, na ndo kwenye logo yao. Wao nyuma mwiko na hata kwenye logo yao nyuma mwiko hilo neno lipo. Kwa hiyo wao wakajiona wao ndo wamba, wakasema GSM, tena anazungumza rais mmoja, GSM kama GSM wametoa bilioni 10 kuchangia katika mfuko wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Rais wao ndiye
Well done sana,
tunawasifia
kwa sababu ni kampuni ya GSM. Lakini rais huyo huyo wa klabu hiyo, yeye ndo mmiliki wa ile klabu na wote wanaozungumza wako chini yake, akasema kapenyezewa na klabu yake pendwa nyuma mwiko wamechangia milioni 100. MC wa lile jambo akamwambia sijaisikia, rudia tena, kwa sababu ile MC alijua lile ni bomu, alijua ni bomu, yeye kwa sifa zake akarudia tena. Dar es Salaam Yanga Africa nyuma mwiko tumechangia milioni 100 kwa kauli yake ya mdomoni, sio ya maandishi,
na kamera zikiwa zinamulika,
na kamera zikiwa zinamulika na kaongea akiwa amevimba.
na wewe Shabani ukiwa unaangalia TV au ukiangalia kwenye simu
Na mimi nilikuwa naangalia kwenye simu hizi kwa sababu muda wa kuangalia nilikuwa sijakuwa nao, niliangalia kidogo tu nikachangia kwenye chama tawala. Mimi nimechangia kama Mtanzania na chama changu ni chama tawala, kama Mtanzania, hilo sio kama kiongozi wa tawi.
umechangia. Sawa sawa, umechangia kama mwenyekiti wa tawi.
Nimechangia kama Mtanzania, nimechangia shilingi 5,000 kuchangia chama tawala kwa mapenzi yangu ya mimi kama Mtanzania, lakini shilingi 5,000 nimechangia kutokana na uwezo wangu uliokuwa nao.
Ndio shingapi hiyo? Kama Shabani
Ila nilikuwa na hamu ya kutoa zaidi ya 5,000 kwa sababu ya uwezo wangu, nikachangia shilingi 5,000 kwenye chama changu tawala kama Shabani, sio kama kiongozi wa tawi la Mpira Pesa.
na umechangia kama Shabani, sio kiongozi wa tawi. Sawa sawa.
Lakini kuna watu wakijimwambafai kwamba wao kama Young Africans nyuma mwiko wamechangia milioni 100, ni kosa. Ndio maana nasema katika hili na waunga mkono chama cha Chadema wapeleke kesi hii inapohusika. Katika hili na waunga mkono wanayechoma jezi moto, kwa sababu wamechukua mpira wameutia kwenye siasa. Na malalamiko yetu kwa tunalalamika kwa mikuu wa mikoa ambao